Karibu katika udondozi wa magazeti, mtazamaji wa Jambo Tanzania. Mkononi na gazeti la Habari Leo na gazeti Mwananchi na gazeti Mtanzania, gazeti The Citizen na pia gazeti la michezo Bingwa. Nikianza na gazeti Habari Leo, wa ukurasa wa mbele wanaandika IPTL yanyimwa leseni, mambo yaliyozingatiwa na bodi hiyo kuwa ni athari hasi kwenye bei ya umeme endapo muda wa leseni ya IPTL ungeongezwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kulipa malipo ya capacity charge. Habari hiyo kwa undani zaidi inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akipongezwa na wakazi wa eneo la Masaki, kata ya Toangoma, manispaa Temeke, baada ya kutangaza kusitisha bomoa bomoa kwenye eneo hilo hapo jana. Habari hiyo inasema Makonda azuia utitiri wa bomoa bomoa. Habari hiyo utaisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti Habari Leo. Mwananchi wa ukurasa wa mbele wanaandika Magufuli azuia ubomoaji wa nyumba 17,000 Dar, amshangaa mkuu wa mkoa kutofahamu kinachoendelea Dar es Salaam. Nayo TANROADS yatii amri ya mahakama yasitisha ubomoaji nyumba Ubungo Kiluvya. Habari hiyo utaisoma zaidi kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Watoto waliotekwa waeleza yaliyowakuta kwa watekaji. Mbatia awavaa Chadema udiwani Moshi vijijini. Moyo wa Manji una vyuma. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na pia habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu wa gazeti Mwananchi ni watu 30,000 wanavyowania ajira 400 TRA, ndivyo wanavyoandika Mwananchi ukurasa wa mbele. Gazeti Mtanzania wao ukurasa wa mbele, habari ambazo zimepewa uzito wa juu ni giza mikopo elimu ya juu, ni 15,000 pekee walioomba ipasavyo, wengine kasoro kibao. Habari hiyo utaisoma zaidi kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mtanzania. Watu 56,000 wagombea nafasi 400 TRA, ni wanaandika Mtanzania. Ni kusomee kwa undani kidogo kwa kuwa imeandikwa katika ukurasa wa mbele. Wanasema ajira ni janga la kitaifa, ndivyo unavyoweza kusema baada ya maelfu ya vijana jana kujitokeza katika usaili wa kuomba nafasi 400 za kazi zilizotangazwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Usaili huo ulifanyika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya vijana 56,000 walijitokeza kuwania nafasi hizo za ajira. Usaili huo uliendeshwa na Sekretarieti ya Ajira kwa kuwapa mtihani maalum wa kuandika, huku maelfu ya vijana hao wakionekana kusongamana kutokana na wingi wao. Utaisoma zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mtanzania. The Citizen wao wanaandika maoni tofauti baada ya Magufuli kuzuia ubomoaji da, ndivyo wanavyoandika gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele. Gazeti Bingwa wao wanaandika Shimbi acharuka, awafungia kazi wanaojisifu kumdhibiti kwa anayoyafanya mazoezini, wengi kulamba. Msimbazi wakomaa na Bushwita, Sterling kutua kwa Wenger, ndivyo wanavyohoji Bingwa katika ukurasa wao wa mbele. Mourinho amgeukia Mahrez, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo Bingwa. Na sasa niziangazie kurasa za michezo za magazeti haya, nikianza na gazeti Mtanzania. Mtanzania wao wanaandika Msuva kuikosa Botswana ikivaa Stars, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wao wa mbele. Lamaa asema wingi wa studio haunitishi. Habari utaisoma zaidi katika ukurasa wa 27. Na hapa chini kuna kibonzo cha Kudata ambapo Kudata anaulizwa, ulisema ukinywa bia Kiingereza kinapanda? Wakudata kajibu ndio. Akaulizwa sema pambana kwa lugha ya Kiingereza, akasema cotton end. Ni akili za Wakudata hizo katika kibonzo cha Wakudata. Mwananchi wao wanaandika Molal akwama Msuva, Almanusura Mgana, Simba kuwasili kesho da. Habari Leo michezo wanaandika ushirikina Yanga Simba wamshtua Mwakyembe afande, awaonya Diamond Kiba, waziri awatetea. Maandishi ya Aveva Kaburu yachunguzwa, ndivyo yanavyoandika magazeti. Ni kwa muhtasari tu katika kurasa za kwanza na kurasa za mwisho. Na